Itikadi, uenezi, mafunzo ya CCM, ambaye kwa sasa hivi ni mstaafu, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, ametangaza majina ya wagombea wa ubunge kupitia tiketi ya CCM kuelekea uchaguzi mkuu, ikiwemo wabunge watano kati ya 19 waliokuwa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wabunge hao ambao tuliwaona waliohamia CCM na baada ya kuvunjwa bunge la 12 kujitosa kwenye majimbo ni Esther Matiko Tarime mjini, Esther Bulaya Bunda mjini, Hawa Mwaifunga Tabora mjini, Kunti Majala Chemba na Jessica Kihosha Iramba Mashariki. Brother Yona, wanakuambia ya kwamba hawa kama wamelamba dume hivyo, wamejua kucheza na alama za nyakati.
Na nikusaishe ni Jessica Kishoa Iramba Mashariki, sio Jessica Kishoa na amekuwa kwenye bunge. Naomba nikwambie hivi, hawa Chama cha Mapinduzi kinaheshimu kila mtu na kinaamini wanadamu wote ni sawa, na ndio maana katika mchakato wao kwenye chama chao, chama chao kilifikia kipindi kikasema hakitaki uchaguzi, kinajitoa kwenye uchaguzi, na kikajitoa kwenye uchaguzi, maanake hakuna uchaguzi utakaofanyika. Kwa hiyo chama chao kiliamini hivyo, sawa. Wao wakaona unakumbuka ulikuwa unaona wanatoa kauli nyingi sana, wanasema jameni, sisi tumeanza kushiriki chaguzi hizi, tumepata wabunge wa kuchaguliwa watano na viti maalum 6 kwa mara ya kwanza, tukaingiza ruzuku, tukakilea chama hiki kikawa, tukatoka hapo tukapata wabunge 46, sijui tukapata wangapi, mpaka tukaongoza majiji yote na halmashauri, majiji yote Tanga, Mwanza, Dar es Salaam, yote tuliongoza Chadema. Baada ya uchaguzi wa mwaka gani? Mwaka 2000. Baada ya uchaguzi ule, uchaguzi wa mwaka 2015, si ndio? 2015 kipindi kile anasimama Edward, sawa? Waliongoza majiji yote. Wakasema pamoja na shida zote hizo ambazo mnazisema, lakini tuliingia kwenye uchaguzi tukashinda. Kwa hiyo maana yake sisi tuingie kwenye uchaguzi. Wengine wakajikata wakaondoka kwenda kuanzisha chama cha umma kilikuwepo, lakini wakaenda kukipa nguvu wakina Salum Mwalimu. Wengine wakaondoka kwenda ACT Wazalendo, wengine wakarudi CCM. Sasa moja, wengi katika wabunge wale 19 walitaka forum ya kufanyia siasa, wakaona forum imara ni Chama cha Mapinduzi, na walisema wakaingia hapa. Na ndio maana wakati wamesimama kwenye majimbo yao, sio majimbo yao mageni yale. Esther Matiko amekuwa mbunge wa Tarime mjini pale kwa tiketi ya Chadema. Acha viti maalum kwanza, amekuwa mbunge pale, ameshinda miamba ya CCM pale, anaingia kwenye kura za maoni za CCM. Esther Matiko, unakumbuka ametoka chama cha upinzani, anapata kura nyingi vile. Manake chama kupitia kamati zile zile za maadili na kamati za siasa zikasema huyu anatufaa kupambana na miamba itakayokuja hapa, Esther Matiko huyo. Lakini ukija Esther Bulaya, Esther Bulaya amekuwa mbunge wa Bunda. Na nikwambie alimzidi hadi kigogo wa nchi Mzee Wasira. Akiwa Chadema pale alimpiga. Lakini wakati anagombea kura za maoni amegombea na familia ya Wasira yule. Sawa? Na Wasira yuko kwenye, ni mjumbe wa kamati kuu. Lakini mwisho wa siku pamoja na kamati za maadili na kamati za siasa na kamati kuu na hivyo vyote nilivyokuambia, lakini mwisho wa siku Wasira yumo mule ndani, ameona anafaa nani? Esther Bulaya kugombea jimbo la Bunda mjini kwa tiketi ya CCM. Ukija Hawa Mwaifunga, mimi nitaomba hapa nibadilishe jina kidogo, mtanisamee kwa sababu yule ni mke wa mtu, sasa hatuwezi kutumia jina la babake. Tunaamini nickname inaweza kuwa ya nini? Ya mwanaume. Hawa Bananga amekuwa mbunge wa viti maalum, lakini amefanya kazi kubwa sana za siasa za nchi hii na amefanya kazi kubwa sana za siasa pale pale Tabora mjini. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kupitia kamati za maadili zile za usalama, kupitia kamati za chama zote hizo unazoziona, kamati ya siasa zimeona Hawa Bananga anafaa kuliongoza jimbo la Tabora mjini. Si unanielewa? Lakini ukija kwenye Kunti Majala pale, naye ni mtu ambaye amefanya siasa, amekuwa mbunge wa viti maalum, fanya siasa kubwa sana na umeona kura zake. Kura nyingi amejizolea. Nafikiri ndio ameongoza ile jimbo. Ndiye amekuwa kwa kwanza kwenye kura za maoni.
Yaani yeye amekuwa wa kwanza kabisa, amewazidi wana CCM Kunti Majala. Maana yake kupewa jimbo lile la Iramba sio shida sana. Sawa? Kuliongoza lile jimbo sio shida sana. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kupitia vikao vyake vyote vikaona Kunti Majala anafaa kuwa kwenye kinyang'anyiro hicho. Ukija Jessica Kishoa upande wa Iramba Mashariki, naye ni mtu unamjua, amekuwa mbunge wa viti maalum, lakini Jessica Kishoa amekuwa anafanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Hata alivyohamia CCM umeona mitandaoni anafanya kazi kubwa sana za Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kamati za maadili, kamati za siasa na vyombo vyote vya chama kutoka makao makuu vimejiridhisha kwamba Jessica Kishoa anafaa kuwa mbunge kama iwapo akichaguliwa na wananchi. Kwa hiyo hao wote unaoona hawa wamepitia michakato ya chama, ndugu yangu. Hawapitishi pitishi tu. Mbona kwani wangapi wamehamia CCM? Wale wabunge wa viti maalum. Si wapo wengi? Wakina Bagenda yule amehamia, wapo wengi tu. Lakini kwa nini wamepitisha hao? Wanawapitisha hao kwa sababu kuna Hasnat Anje. Naye aligombea kama unakumbuka. Lakini hakupitishwa. Lakini kwa sababu yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi haina shida.
Moja kati ya mwana CCM ametoa malalamiko yake. Anakwambia kwamba wapinzani kuja CCM kuteuliwa ameumizwa mno. Anaitwa Shairoz Banji. Anakwambia alikuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki. Shairoz Banji amesema hajaumia kutokuteuliwa na CCM kugombea ubunge, lakini ameumizwa na kitendo cha baadhi ya wabunge waliohamia CCM wakitokea upinzani kuteuliwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shairoz amesema hivyo, ameumizwa na hao ambao wametokea upinzani kuja ndani ya CCM. Anakwambia kwamba nimegombea kuanzia mwaka 2005 viti maalum ubunge mkoa wa Dar es Salaam, nimeshindwa. Nimegombea tena 2010 jimbo la Kinondoni, nikashika nafasi ya tatu kwa mbinde sana. Mawakala wangu hawakuruhusiwa kwenye zoezi la kupiga kura. Nimegombea 2015 viti maalum mkoa wa Mara, nimeshindwa. Lakini pia hata 2025 ameshindwa tena. Lakini wale wa upinzani wanakuja wanapitishwa. Anatoa malalamiko.
Kwanza huyo ndo maana anakuambia najua yani ngoja nikwambie.
Anaitwa Shairoz.
Shairoz Banji ni mtu ambaye kwanza akiwa hata NMB unamjua. Alikuwa NMB pale, unajua maskendo yake na wasanii hawa. Alishawahi kuoa msanii huko. Mnakumbuka nye watangazaji mnajua stori zake na yule kijana yule. Lakini tuachane na hayo. Nani anakuambia kwamba wote wale ni wapinzani?
Si walikuwa Chadema?
Ngoja nikwambie, nani amekwambia kwamba walikuwa wote ni wapinzani?
Walikuwa chama cha upinzani.
CCM ni dude kubwa ndugu yangu. CCM ina watu wako upinzani ni CCM, wana kazi maalum. CCM ndio yenye nchi hii. Lazima iangalie nchi hii kwa jicho lingine tofauti kabisa. Ikitokea, ngoja nikwambie, itokea Libya kwa Gaddafi. Gaddafi alivyoondoka leo wananchi wanalia, wanatamani hata nywele ya Gaddafi iongoze nchi ile. Hakuna siku ambayo Watanzania watalalamika, wataumia na watailaumu CCM kama CCM ikitoka madarakani. Kwa sababu wataingia makanjanja katika nchi kama walivyoingia kule Libya. Sasa huyo Shairoz Banji atambue kwamba sio wote walio upinzani ni CCM. Lakini ngoja nikwambie, kati ya Shairoz Banji katika Chama cha Mapinduzi na Esther Bulaya, nani amefanya kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi? Jiulize. Esther Bulaya amekuwa kiongozi wa jumuiya ya vijana Chama cha Mapinduzi. Esther Bulaya amekuwa kwenye kiongozi kwenye gazeti la Uhuru. Esther Bulaya amekuwa Lumumba, anafanya kazi za CCM muda mrefu kabla tu ya haya mambo yake yeye na rafiki yake Halima Mdee. Aliyemtoa Esther Bulaya ndani ya CCM, sawa, ni Esther, ni Halima Mdee rafiki yake ndio amemtoa. Lakini Esther Bulaya ameingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge Bunda kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi muda mrefu akiwa mdogo. Leo Shairoz Banji amefanya kazi za kitaaluma tu, amefanya kazi NMB, Na ndio maana Shairoz Bhanji hajawahi kulelewa na CCM, ndio maana anashindwa.
Anakuambia kuanzia mwaka 2015 anajaribu
Sawa, yani hajawahi kulelewa ndani ya chama hiki, ndio maana anashindwa. Hivi wewe ngoja nikwambie, unamjua Esther Matiko wewe? Esther Matiko unamwambia unampima nini na Shairoz Bhanji? Esther Matiko wakati akiwa Chama cha Mapinduzi amekuwa lecturer wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Commerce pale department. Amefundisha hesabu. Sawa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Acha haya mambo ya siasa, mtu ameona kuna fursa. Ngoja nikwambie, uje fursa ya CCM imejaa. Unaangalia kugombea viti maalum CCM, mnaingia wagombea 50, anatakiwa mmoja au wawili. Unaona viti maalum hao wa mkoa, mikoani hao. Mikoa yote imetoa viti maalum wawili wawili. Umeona? Mchakato wake uliuona? Yaani ungeweza kukutana na Mwawanga huyu aliongoza mkoa wa Dar es Salaam, sawa? Ungeweza kukutana na Mama Mawanga ukaongea naye mchakato aliofanya. Alikuwa na pressure muda wote. Kwa hiyo ukiona fursa, kwa mfano sasa hivi ukaona fursa ya udiwani wa viti maalum ACT Wazalendo, unafanyaje? Una kazi CCM? Unakimbia kwenye fursa. Kuna watu wameenda kwenye fursa za ubunge wa viti maalum, sio kwamba wametoka CCM. Hivi unamjua Kitila Mkumbo? Unaamini kwamba Kitila Mkumbo alikuwa tu Chadema? Alikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Singida. UVCCM. Alikuwa mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Singida. Kwa hiyo akihama akienda kule upande wa pili kuwasaidia kuna shida gani? Kama ametumwa kazi maalum.
Au ndio yale ambayo kama anayazungumza ndugu yetu Polepole na kukwambia kwamba CCM ina mtandao. Hivi vyama muda mwingine ya kwamba ukute ni chama cha ACT lakini kumbe kipo kwa ajili ya kubeba mkubwa.
Vyama hivi CCM ina mtandao, kubeba sio shida, kwa sababu hata hawa wanawatetea nao CCM ina mtandao wake kule ndani. Kuna shida gani? CCM haiwezi kubaki nchi hii, kuiangalia nchi hii, lazima itengeneze vijana wengine waende upinzani bila vyama vya upinzani kuwajua. Yaani mule ndani ya Chadema kuna vijana wa CCM wanafanya kazi ya CCM, wanaleta ripoti. CCM inaongozwa kiusalama usalama, maisha yake ni kiusalama usalama, kuhakikisha wanalinda hili taifa. Kwa hiyo kuwa na vijana mule ndani sio shida, lakini nimekuambia issue nyingine ni fursa. Mimi naangalia kule upinzani kuna fursa ya kuwa mbunge. Na nakaa huko nafanya nini? Mbunge wa viti maalum. Naona huku wagombea wako 50, tunatakiwa wawili. Wakati kule upinzani hayupo hata mmoja. Na najua kabisa upinzani watapata kitiki cha ubunge wa viti maalum. Ndio wakina Esther Matiko, wakina Esther Bulaya, wakina Kunti Majala, wakina Jessica Kishoa, wakina Hawa Bananga walichoona. Kwa hiyo mimi nakwambia hivi ndugu yangu, wewe unapomuona Hawa Bananga huyu, unajuaje kweli alikuwa upinzani? Na wote jua wamelelewa ndani ya CCM, wakapata fursa upinzani, wakaenda kusaidia upinzani kwa nia njema. Sasa wamekuja kukusaidieni upinzani kwa nia njema, ninyi wanahitaji kwenda kugombea. Yaani wale wamekuja kwa ajili ya kugombea, kuonyesha uwezo wao. Yaani sisi tuko upinzani tunagombea. Sawa? Alafu wewe unajitoa kwenye uchaguzi. Nani atabaki na wewe? Wale wamejitoa wenyewe. Na Hawa Bananga ameliandaa jimbo la Tabora mjini muda mrefu. Mimi nakumbuka ninyi ni wataalamu wa mitandao, mnapitia sana. Mmeona page ya Hawa Bananga by that time kabla ya kuhamia CCM alikuwa anapigania ile jimbo agombee ubunge kupitia Chadema wa jimbo. Esther Bulaya alishagombea jimbo lile kwa tiketi ya Chadema. Anahitaji tena kugombea, wewe unasema hutaki uchaguzi. Esther Matiko amegombea nani pale Tarime mjini. Wanataka kugombea, ametengeneza jimbo lake, unasema sitaki uchaguzi, hamna uchaguzi unaofanyika. Jessica Kishoa ameandaa jimbo la Iramba Mashariki pale, ndugu yangu. Au nyewe mlikuwa muone? Muda mrefu anashindana, anapambana, wanavurugana wakati mwingine na Mwigulu. Anampiga Mwigulu nini, maisha yanaenda. Anataka kugombea uchaguzi pale kwa tiketi ya chama chake. Sasa ninyi baadaye mnachagua mwenyekiti wenu Fyatu Muhaini, anakuja anasema hakuna uchaguzi. Ndugu yangu, hivi unategemea nini? Unajua mimi sielewi. Kwa hiyo wale wote unaoona wanataka forum za kugombea.
Wale wote unaowaona wanataka forum za kugombea.